Hujambo na karibu katika Rubaa za Kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Ikulu wa Marekani imetoa malalamiko kwenda kwa rais wa China Xi Jinping kwamba tangu arudi kwenye ziara yake aliyoifanya nchini Urusi amekataa kupokea simu ya rais wa Marekani Joe Biden yenye lengo la kuweka kikao cha pamoja dhidi ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Ikulu ya Marekani inapambana kuweka kikao baina ya marais hao watatu, yaani Xi Jinping, Volodymyr Zelensky pamoja na Rais Joe Biden kwa lengo la kutafuta mustakabali mpya mgogoro huo. Wizara ya mambo ya kigeni ya China imejibu tuhuma hizo kutoka Marekani ikisema na nanukuu, China haitofanya majadiliano yoyote kwa shinikizo kutoka Marekani, bali itafanya hivyo pale ambapo ataona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Tayari taifa la China limeweka mezani mpango wa kuitafuta amani ya Ukraine kwa lengo la kutumia njia ya majadiliano ya kidiplomasia yenye masharti ya kuheshimu historia za nchi husika. China inaendelea kufanya mchakato wa kuumaliza mgogoro wa Ukraine kwa kuzingatia matakwa ya historia mipaka iliyopo kati ya Urusi na Ukraine. Mpango huo wa China haujakubaliwa na mataifa Ulaya pamoja na Marekani kwa kile kinachosemwa eti China imeweka wazi kuhusu kuheshimiwa kwa maamuzi ya Urusi kwenye kudhibiti taifa la Ukraine kujiunga na jeshi la NATO. Rais Xi Jinping anatarajiwa kuongea na Rais Biden pale ambapo kutakuwa na mwelekeo wa kweli wa kumaliza mgogoro huo kwa manufaa ya pande zote mbili. Endelea kusubscribe chaneli yetu ili kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwekea hapa. Kwingineko, Rais wa Venezuela Nicolas Maduro amesema na nanukuu, utawala wa Marekani upo kwenye hatua za mwisho kushuhudia anguko kubwa la kihistoria. Hebu wekeni kumbukumbu ya muda na tarehe ninayozungumza haya maneno, alisema Bwana Maduro na kuendelea. Kwa sasa utawala wa Marekani hauna kitu chochote cha kuyasaidia mataifa ya visiwa vya Caribbean pamoja na Latino America. Kwa muda mrefu sana sera zao pamoja na washirika wao wamekuwa wakipambana kurudisha nyuma jitihada za mataifa mengi kwa kudharau demokrasia. Kwa sasa hatuna budi kuifuata njia yenye msaada unaotupa mwangaza mpya wenye mwelekeo wa kuzaliwa kwa mfumo mpya kutegemeana katika mamlaka. Kama alivyosema Rais Xi Jinping, dunia salama ni ile ambayo ina uwiano sawa wa mamlaka katika utawala bila kuingilia uhuru wa mataifa mengine. Haya mambo hayazungumzwi kwa bahati mbaya, ni matokeo ya mipango na mikakati ya muda mrefu ambayo mataifa makubwa ya Urusi na China waliyapanga. Mpendwa msikilizaji wangu, usichukulie poa kwa namna ambavyo viongozi wa mataifa makubwa ya Urusi, China, Mexico, Venezuela, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Indonesia, Hungary, mamlaka ya ufalme wa Saudi Arabia, India, Afrika Kusini na mengineyo wanavyotoka hadharani na kukemea ukiritimba wa Marekani, dunia inakwenda kushuhudia mabadiliko makubwa kiutawala. Dunia imeanza kutoka kwenye mfumo wa taifa moja kuwa na mamlaka zaidi, yaani unipolar world, kwenda kwenye mfumo wa ushirikishi wenye usawa na wa kiutawala, yaani multipolar world. Kwingineko, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amesema na ninanukuu, adui yetu mkubwa sio Urusi bali ni viongozi wa ngazi za juu wa serikali ya Marekani. Viongozi kama akina McConnell, Pelosi, Schumer na Rais Joe Biden ndo wanaongoza kuiharibu nchi yetu. Amesema hayo rais wa zamani wa Marekani Donald Trump katika mikimbio yake ya kutafuta ubavu katika ikulu ya Marekani katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2024. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo rais wa China Xi Jinping amesema na nanukuu, mataifa mengi duniani yameanza kuamka na kutambua kwamba kila taifa lina uhuru wa kufanya maamuzi yake. Mfumo wa mabavu hauna nafasi katika nyakati hizi za utandawazi. Hakuna taifa ambalo lina mamlaka kufanya maamuzi dhidi ya mataifa mengine. Jina langu ni Awadh Rashidi na hizi ni Rubaa za Kimataifa. Endelea kutusikiliza.